Kama umekuwa ukimfuatilia mwimbaji wa muda toka nchini Nigeria CHIDINMA EKILE kwenye ukurasa wake wa Instagram, utakuwa uligundua kuwa ni kwa muda sana ajihusisha na mitandao ya kijamii na alikuwa amezifuta picha zake zote kwenye ukurasa huo. CHIDINMA amewahi kutuletea hits kama Fall in Love, Kedike, Love Me, 40 Years na zingine ikiwemo hit toka nchini Tanzania Perfect Combo tokea kwa Joh Makini, hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Siku ya jana Mei Mosi alitangaza kuwa kwa sasa yeye ni mwimbaji wa gospel na anampenda Mungu na sasa ni mtumishi wake kwa kuweka video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha ameshika Bible na kuomba, na baada ya hapo akaweka picha kadhaa kwenye ukurasa huo ikiwemo hii ambayo inasema kuwa "Your future needs you, your past doesn't." Kisha akasindikiza na caption isemayo hawezi kurudi tena kwenye tumbo la mama yako, mapito ni mapito, yamepita, kubaliana na ukweli, wachana na yaliyopita, usonge mbele. Hapa alikuwa akiwaasa watu kubadilika, lakini pia kueleza watu ambao walimjua kama secular artist na leo anafanya injili kwa kusema kuwa yale ameweza kupita na sasa yupo kwenye ukurasa mwingine. Kuonesha kuwa yupo serious na anachokisema, ameachia wimbo mpya wa gospel uitwao Jehovah Overdo, na kwenye wimbo huu ameweza kueleza the way ambavyo Bwana Yesu alikuwa akimtafuta amtumikie. Ulisema ya kuwa ni mimi uliokuwa ukinitafuta, ukanibadili jina langu na kunifuta machozi na kunikumbata. Kwa upande huu niseme nini? Anasikika CHIDINMA EKILE kwenye wimbo huu. Hii leo Mei 2 ni siku yake ya kuzaliwa, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kuwa saa 11 jioni atakuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram akifanya maombi maalum kwenye siku hii ya kuzaliwa kwake na kuasisitizia mashabiki zake waweze kuungana naye. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.